Nikianza moja kwa moja katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, serikali yaingiza kilo milioni 12 za sukari. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Majaliwa apaa London kumwakilisha Magufuli. JK amshauri Makonda kufuata mipango yake. Jiji la jilaumu kuvunja kituo cha Ubungo. Mume mke wafa baada ya kula ugali maharage. Kasi ya watu kupotea kitatanishi nchini ya tisha. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania, Watanzania wajiunga IS Al-Shabab. Habari ipo kurasa wa 4. Waziri wa ulinzi aeleza bunge jinsi wanavyoingia makundi hayo ya kigaidi. Kambi ya upinzani wahoji wanajeshi kupoa ukuu wa mikoa na wilaya. Mabasi ya mwendokasi tishio kwa daladala. Kamishna Nzoa asema ningekuwa IGP ningefumua polisi. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Gazeti la Raia Mwema, kizungumkuti cha sukari, matajiri waitunishia serikali iliwang'oa Idi Simba na Mungai, mbinu za kuificha zawekwa wazi. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Mapya ya TIC pia nayo ipo katika ukurasa wa pili. Kuna habari pia inasema kilio cha mama wa Katesh kizibua masikio ya viongozi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9 gazeti la Raia Mwema. Rais wetu asihangaike na masuala ya chai na uji, asema Kabwe Zito. Jenerali Kiwelu asema Magufuli kiboko. Giza uuzwaji uwanja wa ndege Mbeya. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Raia Mwema. Habari Leo, Mwinyi asema hali ya ulinzi usalama nchini ni shwari. Serikali yaingiza sukari sokoni tani 12,000 leo, nyingine 24,000 Ijumaa. Mbunge kampuni ya Zakaria matatani. Kuna habari picha inamwonyesha rais mstaafu wa awamu ya 4 Rais Jakaya Rais Kikwete akiwa na viongozi wengine mbalimbali na mkewe wakitembelea daraja la Nyerere Kigamboni hiyo jana. Mabasi ya haraka ya tinga barabarani. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru, mipakani shwari, sakata la sukari, serikali tayari. Habari ya sukari nimeshasoma katika magazeti mengine. Kikwete atembelea daraja la Nyerere nayo pia tayari. Gazeti la Majira, habari nyingi tu katika magazeti ya leo ni kuhusiana na sukari. Mabasi ya BRT yaanza kwa mafanikio. Zungu au mwenyekiti wa bunge. Tozo daraja la Nyerere kuanza Mei 14. Rais Kikwete atembelea rais mstaafu. Ukawa waridhia machinga Ilala kutolewa katikati ya jiji, watoa siku 4 kuondoka maeneo yasiyo rasmi. DPP awakatia rufaa Kitilia na wenzake. Habari ipo kurasa wa 3. Jambo Leo, dawa za kulevya jipu serikalini, matumizi yaongezeka kwa 500%. Watanzania 35 waficha matrilioni.